Enda watch your show. Enda watch your show.
Sawa, umesema uko sober. Wewe mwenyewe umesema uko sober.
Nakuwa mimi saa hii sasa ni matime yangu ya kuwa maji.
Ehe.
Naanzaga kuanzia saa 3 ya usiku.
Lakini already uko maji.
Eh.
Saa 12 nafaa nikuwe nimekuwa sober. Saa 2 naamka saa 2 asubuhi.
Mhm.
Vacation ya bed and breakfast.
Yes.
Ehe.
Hii tribe inakaanga aje, sijui inakaanga aje, but I need to go and do a research.
Itabidi uende uone.
Yeah.
So they are saying that they want me to sleep on a new bed.
Yes.
And they say it should be for two.
Yeah.
Sasa hii ya pili ya two nitapatia nani jameni?
Huda.
Jameni, nitapatia nani?
Na venye mademu hapo ndani wamesema wengi, ni wewe sasa uchague.
Sasa nitaanzia wapi? Tajua nani ananipenda surely?
Watu ni wengi. Kuna video ya msichana fulani alikuwa anasema Salasya wewe nimekumark. Sijui ulimwona?
Oh, huyo dema bas.
Ndio huyo.
Sasa acha nidai. Akasema atanidai.
Eh.
Sasa huyo dem ndio mzuri. Niende nipeleke pale Tribe.
Ehe.
Sana nikifika huko. Sasa itakuwaje? So you say huyo dem alikuwa amesema
Ehe. Anakudai, amekumark.
Anakupenda na amekumark.
Amekumark.
amenidai na ananimark na mimi namwambia namdai.
Ehe. Eh.
Hi guys, hope you're doing well. As you can see, we are right here at the live recording of Churchill Show na tuko na kipenzi cha Gen Z. Huyu sasa ndo kila kitu.
Kijana boy boy.
Kijana boy boy, kijana handsome.
Kijana Gen Z Gen Z.
Ehe.
Yeah.
Kijana ameweza kuwa handsome handsome.
Kwaje Mhesh?
Niko fiti?
Ehe.
Uh-huh.
Pale kwa stage umeua mbaya.
Sure. What tells you that nimeua show?
Yeah.
Sasa unajua ukienda pale watu wasipocheka, utakuwa umefanya nini?
Uh-huh.
Unajua tu umeangusha.
Oh, yani wewe ukienda kwa stage pale ni ku make sure watu wache.
Umecheka the whole day. Watu wacheke.
Wacheke.
Hey, what tells you that how can you describe me?
You are
Enda watch your show. Enda watch your show.
sawa, umesema uko sober. Wewe mwenyewe umesema uko sober.
Nakuwa mimi saa hii sasa ni matime yangu ya kuwa maji.
Ehe.
Naanzaga kuanzia saa 3 ya usiku.
Lakini already uko maji.
Eh.
Saa 12 nafaa nikuwe nimekuwa sober. Saa 2 naamka saa 2 asubuhi.
Ehe.
Pale kwenye stage umepewa offer ya vacation na mtu. Sasa sijui umejipanga aje.
Sasa hiyo vacation wamesema pale Tribe.
Mhm.
Vacation ya bed and breakfast.
Yes.
Ehe.
Hii tribe inakaanga aje, sijui inakaanga aje, but I need to go and do a research.
Itabidi uende uone.
Yeah.
So they are saying that they want me to sleep on a new bed.
Yes.
And they say it should be for two.
Yeah.
Sasa hii ya pili ya two nitapatia nani jameni?
Huda.
Jameni, nitapatia nani?
Na venye mademu hapo ndani wamesema wengi, ni wewe sasa uchague.
Sasa nitaanzia wapi? Tajua nani ananipenda surely?
Watu ni wengi. Kuna video ya msichana fulani alikuwa anasema Salasya wewe nimekumark. Sijui ulimwona?
Oh, huyo dema bas.
Ndio huyo.
Sasa acha nidai. Akasema atanidai.
Eh.
Sasa huyo dem ndio mzuri. Niende nipeleke pale Tribe.
Ehe.
Sana nikifika huko. Sasa itakuwaje?
Sasa si utajua kitu utafanya.
Utacheza kama wewe.
Bed and breakfast.
Na unajua amesema ati sijui wako na massage.
Eh.
Huyo dem anatoa massage.
Si ndio? Ah, lakini massage mnafanyiwa huko, kuna wenye wanawafanyia massage.
Oh, kuna wenye wanatoa massage.
Eh.
Si wewe, si demu akufanyia, but still if she can, it's fine.
Oh. So you say huyo dem alikuwa amesema
Ehe. Anakudai, amekumark.
Anakupenda na amekumark.
Amekumark.
amenidai na ananimark na mimi namwambia namdai.
Ehe. Eh.
Mhesh, tuambie experience ya kuwa Churchill imekuwaje?
No, it is an amazing. This is my first time
Yeah, umesema it's first time meeting Churchill.
meeting Churchill, and it's an amazing show that you can't be bored at all, at all, at all.
Mhm. Yeah. Mhm.
Me by then nimekuja hapa ku make fun.
Yeah.
And by the way, nimekuwa pale ku make fun.
Mhm.
And Churchill has done a lot, and I say he has raised many brands.
Yeah.
And I'm also there.
Yeah.
I'm also there. They have told me that I should also be a comedian.
Yeah.
A comedian ana behave aje?
Hivyo venye umebehave leo.
Venye tu na behave.
Huh?
Hivyo venye umekuwa kwa stage leo.
Yaani ukiwa kwa stage.
Ehe.
But yako ni natural.
Oh, yangu ni natural.
Yako ni natural.
Eh, inakuja tu.
Si ile ati uende upange mistari, yako ni
Oh, upange mistari.
Eh.
Yaani ukifika story inatoka, umesema ati story inatoka.
natural.
Before ingie ingine ingie, ingine ishatoka.
Oh, yani ingine
After
Ina
ingine after ingine.
ingine, after ingine.
Yani I like the way you say. Yani hebu rudia ingine after ingine after ingine.
After ingine, after ingine.
So that is how comedy now operates.
Yes.
Yes.
Yani you should yani iko na an story, ujibu ile story, yani umalizi yote. Yani unaacha kama watu wanataka kusikiza, alafu kengine,
Yeah. Before kale kamedigest.
Alafu
alafu
Kama
kengine
kengine, alafu kengine,
ingine, alafu ingine.
unaacha watu wakicheka tu.
alafu unama okay. So which means I can do comedy, right?
You can.
So now I want to tell these guys that I don't want to do, I want just to do development in my constituency, and then I don't want to talk politics. I want to be a brand ambassador.
Yeah.
I don't want to talk politics for the next one year. I don't want to talk about opposition because you have been fucked by the opposition people. So we just want, I want now to, I just want to focus on developing my constituency of Mumias constituency and be brand ambassador.
Yeah.
You know now when you are a brand ambassador, you should not be at when was Mio, at when was Serikali.
Huh?
I just want to be in between there.
Yeah.
But also if there is an issue that raises out, like for example, we need to be like, na pia tuna raise.
To the raise. Yeah.
So we must promote our country called Kenya. Kenya is the best. As I've just said there, kwamba Kenya is always the best.
Yeah.
Hakuna nchi ambayo is the best than Kenya. The freedom of expression, the freedom to have fun, the freedom to, yani is, this is the Las Vegas of US.
The Las Vegas of US.
Yeah. Hey, hapa kwanza ukienda pale Kiambu Road, upate ma clubs zime line up.
Huku tu. Huku tu.
Sijui unatoka hii, unatoka pale, unaenda ile.
Anguka nayo. Unaanguka tu nayo. Hebu mweshe, hebu dance kidogo hiyo nini anguka nayo.
Anguka naye.
Oh, hivi.
Anguka nayo.
Anguka naye. Anguka.
Anguka nayo.
Hivi. Unajua sijui hizo ma inaitwanga nini hizo?
Eh.
Ni style. Hiyo challenge.
Kuna venye inafaa iflow. Hivi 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 hivi.
Ma moves.
Oh, nakuwa nasema moves.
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 But I also need to train to dance. You know, you should be also kama ukiwa comedian, you must also how to know how to dance.
Hizi vitu zingine.
So it has been an amazing moment for me.
Aya, Mhesh, leo umepatana na Pierra. Ushaipatana na yeye?
Yeah, Pesh is an amazing girl.
Aha.
Yeah.
And hadi unajua something about me surprised so much is that mtoto wa Pierra ananijua. Kwa hiyo nimekuja mbaya.
Vibaya sana.
And that girl, she's so intelligent.
Nakujua.
I can tell you that girl, that small girl.
Yeah.
Imagine wanapita pale, "Hey, why are you passing me like that?"
Yeah.
Oh my God. Nikauliza, mazee, how? How does she just know me?
Yeah.
Nimeuliza like, umemwambia like, "Hey, bro, ananijua." And then akakwambia, "I want to show you kupiga hiyo challenge ya kuna de, kuna de, kuna ama hiyo ama inasema
Yeah, anguka naye. Kuna de.
Kudade, kudade, kudade.
Kuna de. Ai, una de de de. Ai, ai, de de. Ai.
Hiyo.
So they are amazing. Hiyo ni talent. Ndio unasikianga ma jeans imeflow.
Yeah.
And I was happy meeting Pierra today and meeting with her daughter, beautiful daughter, and it was an amazing, mpaka mtoto amenifurahisha, amenishow how to dance.
Yeah.
Yeah, it was good.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Labda tukimalizia, umesema kuna wasichana washaikula fare yako. Hebu tueleze kidogo kuliendaje wakakula fare.
Yeah, kabla nikuwe mbunge, unajua inafika mahali unatakako msichana akushikeko kumasajiko kidogo.
Eh.
Sasa unajua, lakini sasa pale kwa sababu haufiki bei, unatuma shilingi 500 na anakula, unatuma 300 anakula, unatuma fare ya
Nakula. Ehe.
Anakula.
250 kwa sababu ni kutoka maybe kutoka Busia kufika, unaweka exact, anakula.
Aki.
Sasa unamaanisha venye umekuwa sasa mheshimiwa, hakuna msichana umetumia fare akakula?
Sasa hakuna.
Ah, fare. Sasa unajua, sasa wanajua ni class. Like so unajua huwezi omba fare. Like okay, kuna nao unajua sasa ni kama ni stage sasa fulani. Hata mtu sasa kama anajua. Si ndio? Huyu ni mtu serious, huwezi muomba fare like, but no, I'm not saying that I'm sending fare, but I'm just saying that sijaiombwa fare na dem. Yani, but I'm also very busy. I'm not saying that kazi ya, sijui kama, but I don't know how you are going to frame this, but what I'm trying to say is that before fare kula tu 300, and you know shilingi 300 was a lot to me.
Yeah.
Yeah, so when ukitumia dem shilingi 300 alafu fail kutana hapo, mazee inakuanga inauma sana.
Sana.
Mheshimiwa, labda kati ya Pierra na Huda ni nani unapenda zaidi?
Unaanguka na nani?
Eh,
Unaanguka na nani?
Anguka na nani?
kuna de, kuna de, kuna de. Kuna de. Ah, watoto wote ni wazuri.
Watu ni wazuri.
Watoto wote ni wazuri.
Eh?
They are amazing people. You know, one good thing I've liked about These people, they have supported the Gen Z.
Yeah.
They have supported the move for the change of this country. Everybody, by the way, even the Huddah, I've gotten attracted by her moves, the zeal. You know, she's a lady who has traveled across the land, across the nation, across the world, across the globe, and she has ambition for this. These are the silent lovers of this country. Is that okay? They are the silent lovers of this country, and they are the silent lovers of this country, and they have so much passion for this country. And if you see people like those one raising to see that they want certain things to happen in this country, they know that Kenya, we are the best. And that one also makes us to, you know, I never used to follow them, but because of that zeal, ya kupenda nchi ya Kenya, ina make mimi sasa na kwa fan wao, ina make pia mimi na feel like mazee, these are the true people, unaelewa? So the content creators ama socialites were known like they cannot participate into the political affairs of this country. But for the first time in history, it's historical that they are so now passionate to know how the country is going to be managed. And they know if the country is mismanaged, they're also going to suffer. So they have to raise up and rescue the country from the wrong hands, from the wrong mismanagement, and give it the right direction. That is why now you see I've fallen to like or to love certain kind of people. Not because of whatever, but just because the passion for the love for this country. Huddah, you're amazing. Pierra, you're amazing. Shikwekwe, anaitwa nani?
Huda, Vera.
Oh, no, Vera Sidika, amazing. You people, the three of them are amazing. And others I've seen. Others, wako wengi.
Wako wengi.
Wako wengi, mimi nawapenda. Mimi sasa saa hii nimebaki tu nasema kula kwa macho, kula kwa macho.
Nipange vile unaenda tribe.
Kula kwa macho.
Mwesh, kwa nini ukule kwa macho na you have the ability?
Kula kwa watoto wana wamesonga.